Bika. Da, nishapoteza picha zangu na video zangu zote.
Kamera yako haijaharibika Koba, haina nishati tu.
Nishati? Nishati ndo nini?
Nishati ni nguvu inayoweza kufanya kazi. Kama kamera yako inapata nishati toka kwenye betri ili iweze kuwaka.
Aha, kumbe.
Kwa hiyo Koba, labda utafute betri nyingine au chanzo kingine cha nishati.
Anko T, kwani kuna vyanzo vingine vya nishati?
Hilo nakuachia ufikirie.
Mi naweza, we niangalie tu.
Hi, watu wote wanaenda wapi?
Yeah, banda jipya la video.
Banda jipya la video?
Da, nasikia kiingilio 500 tu.
500 tu. Banda jipya la video, nataka nione leo. Banda jipya la video, nataka nione leo.
Ah! Koba, doli doli, nimepata viazi naenda kupika mwenzio. Vitakuwa vitamu hivyo.
Kibena, naomba.
Aka, aka. He, Koba, pale kuna nini? Mbona kuna watu wengi vile?
Kibena, lile ni banda jipya la video. Nasikia harufu ya hela. Sasa tuna banda la video. Nitaweza kuonyesha filamu yangu kwa mara ya kwanza. Nitakuwa tajiri wewe. Koba, mtengeneza filamu maarufu. Wewe!
Koba, si utanipa eh? Rafiki yako nilikusaidia.
Kibena, we nenda kapike viazi vyako ule.
Halafu
utakuwa umeshiba.
He?
Haya, chai yako hii hapa.
Oh man, mrija uko wapi man? Siwezi kunywa chai bila mrija.
Wanacheka nini hawa? Aha.
Maisha bora ya baadaye ni muhimu kwa kila mtoto.
Hey, wapi huko?
Watoto, tuambieni ni nini kifanyike kuboresha maisha ya baadaye. Tengeneza kikundi na marafiki zako na kisha tumeni mada yenu. Huenda mkashinda safari ya kwenda kuwasilisha mawazo yenu bungeni.
Aha. Ehe. Koba, kiduchu, bar. Koba.
Poa, nitaonyesha kesho jioni, nitaiweka kwenye ratiba.
Yes!
Kwa sababu wewe ni dogo, utanipa 10,000 tu nionyeshe hii video.
10,000?
Hiyo ndo bei ya wanafunzi.
Wewe si ndo unatakiwa kunilipa kwa kuonyesha video yangu?
Dogo, natumia pesa hapa. Unafikiri TV inawaka vipi?
Si umeme.
Na umeme ni nini?
Nishati.
Nishati?
Ndiyo, nishati. Nishati ni ile nguvu yenye uwezo wa kufanya kazi.
Sikuelewi. Mimi natumia generator, sio nishati dogo.
Generator yako hubadilisha nishati kutoka aina moja kwenda aina nyingine. Inachoma mafuta na kubadilisha nishati ya mafuta kwa umeme.
Aha, sasa hiyo nishati unayosema wewe mimi nanunua.
Haya mafuta sikuchukua bure hivyo, nimenunua mimi. Lipia basi kuonyesha DVD. Ah.
Shindano la kuna shindano la
Sindano? Ah, kuna riadha. Mkutano? Nisome?
Oh.
Sikuelewi Anko T. Labda tuende kwa Kibena atakuelewa.
Kuna shindano la kuna shindano la Ah.
Sijui kama anaumwa mafua.
Kuna shindano la
Ah, mama! Oh, nimejua. Anko T anakohoa kwa sababu anavuta hewa chafu. Koba, umefanya nini sasa? Ah.
Si umesema moshi wa mkaa ndo unamfanya Anko T aumwe?
Ndiyo. Ndio maana bibi alijenga bomba la kutolea moshi ili moshi uweze kutoka nje. Anko T hakutakiwa kuingiza kichwa chake humo. Sasa wewe unafikiri tusipochoma mkaa tutakula wapi? Mkaa inabidi uchomwe ili tupate nishati inayopika chakula chetu. Na tunapika chakula ili tule tupate nishati mwilini.
Hakuna shida Kibena. Tutakula hivyo hivyo. Kwanza kwa nini tunavipika wakati tunachafua mazingira? Ona sasa mpaka Anko T anakohoa. Mbona embe tunakula bila kupika? Tu.
Koba!
Oh. Bungo.
Ah, ubongo.
Ah, kumbe ubongo.
Oh.
Nishati, nishati imeharibu sauti ya Anko T mpaka Anko T anakata tamaa.
Sijui, maisha bila nishati haiwezekani.
Lakini naweza kuharibu.
Ah. Oh oh. Oh.
Da, huu moshi wa gari unatuumiza. Hebu twende tukawaambie waache kuendesha magari. Msipande basi, basi natumia mafuta ambayo yakichomwa yanachafua mazingira na yanatufanya tuumwe.
Niwahi tusheni.
Nampeleka mtoto zahanati jamani.
Da, kwa kweli wanahitaji usafiri.
Sawa, tunahitaji mabasi kwa ajili ya kusafiria. Lakini kuna ulazima kuwasha injini wakati basi limesimama.
Wazo zuri Kibena, hakuna ulazima. Kama hatuwezi kuondoa tatizo, tunaweza kulipunguza. Anko T, usiwaze. Tutajitahidi tujue unasema nini, lakini kwanza tunahitaji msaada wako.
Hey, kuna nini?
Samahani anko, unaweza kuzima injini ya basi lako?
We dogo, nilizima ili iweje? Alafu tutafikaje mjini?
Kwani unaenda sasa hivi?
Hapana.
Nasubiri abiria.
Unaonaje ukizima injini wakati unasubiri abiria wajae na kuwasha wakati unaondoka?
Ha? Kweli, wazo zuri. Na pia nitapunguza gharama za mafuta.
Anko T, ulitaka kutuambia nini?
Lakini kuna shindano.
Shindano la nini?
Da, sasa tutajuaje ni shindano la nini wakati Anko T hawezi kuongea? Tungepata kitu cha kurejesha sauti yake kama chai hivi.
Chai inayolainisha koo. Mzee Kigo anayo majani yake. Twendeni niwapeleke.
Lakini Kibena, una uhakika hiyo chai inasaidia twiga pia?
He, sogea bwana hapo.
Mjusi una mambo. Wenzio tunakimbia jua, wewe ndo unalitafuta.
Ninapata nishati ya jua mwenzio. Joto la jua linanipa nishati ya kukua.
Kuliko kuungua jua, si bora wote moto kwenye jiko la mkaa kivulini?
We, thubutu, mkaa ni chanzo cha nishati chafu.
Nishati chafu?
Kwani kuna nishati chafu na safi?
Ndiyo, kuna nishati chafu na nishati safi. Nishati safi ni nishati ambayo matumizi yake hayachafui hali ya hewa na haihatarishi afya zetu, kama nishati ya upepo, nishati ya jua na nishati ya maji.
Ah, na nishati chafu ni kama ile tunayoipata toka kwenye kuchoma mkaa na mafuta. Zinatoa moshi unaosababisha tuumwe.
Haswa, nishati chafu pia inaweza kuchafua hali ya hewa.
Aha, kwa hiyo Kibena, kule nyumbani kwenu mmeweza kuhamisha moshi wa nishati chafu ili msiumwe, ila bado mnachafua hali ya hewa.
Nyinyi binadamu hamwezi kuacha kutumia nishati chafu kabisa, maana mmezoea sana.
Lazima kutakuwa na njia nyingine.
Ipo, mnaweza kutumia nishati safi kama mimi, nishati toka kwenye jua. Ila inabidi muwe tayari kujaribu kitu kipya na kuacha kutumia vitu mlivyovizoea.
Aha. Kibena, tuondoke. Anko T anasema tunachelewa.
Bye Mjusi.
Shikamoo mzee Kigo. Sauti ya Anko T imekauka. Kwa hiyo tunaomba majani ya chai.
Oh, yale majani yanayorejesha sauti yapo kwenye shamba la kitalu, twendeni mkachukue.
Anko T, Anko T.
Mwache apumzike, si tutarudi tutamkuta.
Mzee Kigo, una miamvuli mingi na mizuri.
Ile siyo miamvuli, ni paneli za sola.
Pana za sola.
Panel za sola.
Hizo paneli zinachukua nishati ya mwanga wa jua.
Ah, unataka nishati ya jua kama Mjusi eh?
Ndiyo, lakini hizi paneli za sola zinachukua nishati ya mwanga wa jua na kuzibadilisha kuwa nishati ya umeme ambao natumia kuwashia taa, friji na vitu vingine nyumbani kwangu.
Kumbe umeme unatumika kuwashia vitu vingi.
Haswa, nishati ya jua inasaidia pia katika kuwasha pampu inayovuta maji toka kisimani na kumwagilia kabichi zangu.
He, Mzee Kigo, kwa nini unapoteza muda wote huo? Si ungekuwa unapanda kabichi kulingana na msimu wa mwaka?
Ilikuwa hivyo zamani, lakini siku hizi majira yanabadilika kutokana na kuongezeka kwa hali ya joto duniani.
Kweli kuna joto siku hizi.
Kwa nini lakini?
Ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Unasababisha na nishati chafu eh?
Ndiyo,
Kivipi sasa?
tukifika kwenye shamba kitalu nitawaelekeza vizuri. Majani haya hapa yatamsaidia Anko T.
Mzee Kigo, Kwa nini humu ndani ni joto zaidi?
Hii ndo kazi ya shamba kitalu.
Ha?
Kwenye shamba kitalu kama hili, miale ya jua inapita kwenye kioo na kuleta joto kwenye kila kitu huku ndani. Na kioo kinazuia joto kutoka nje. Kwa hiyo joto linabaki humu humu ndani. Joto linasaidia mmea kukua hata kama kuna baridi nje. Hewa ya dunia inafanya kazi kama kioo kwenye shamba kitalu. Tabaka la dunia angani nalo huchukua joto kwa hali hiyo hiyo. Miale ya jua inafika duniani na kuleta joto, na baadhi ya joto linatoka ili kusiwe na joto duniani. Lakini sasa mambo yamebadilika kwa sababu sisi binadamu tunatumia sana nishati chafu. Nishati ikichomwa inatoa hewa ya carbon dioxide.
Kama vioo kwenye shamba kitalu.
Gesi zote kutoka kwenye nishati chafu zinazuia joto la jua kutoka angani na badala yake kurudishwa duniani na kufanya dunia iwe joto zaidi.
Kwa hali hiyo, inabidi tupunguze matumizi ya nishati chafu.
Napenda mnavyofikiria ninyi watoto.
Asante Mzee Kigo kwa majani ya chai na maelezo yako mazuri. Naona ni muda wa kwenda kumtengenezea Anko T chai na kurudisha sauti yake iliyopotea.
Anko T, tuambie shindano ni ya nini?
Shindano ni la
Tatizo Koba, una haraka. Unafikiri ukinywa chai koo linalainika mara moja? Tuipe muda kwanza ifanye maajabu yake.
Haya.
Kuna shindano la bungeni.
Uwi! Hii ni kazi nyingine tena.
Anko T, tukusaidiaje? Lisaa limeisha na sauti yako haijarudi.
Yaani jamaa siku mbili tu kashapandisha bei. Yaani jamaa siku mbili tu kashapandisha bei.
Maisha bora ya baadaye ni muhimu kwa kila mtoto. Watoto, tuambieni ni nini kifanyike kuboresha maisha ya baadaye. Tengeneza kikundi na marafiki zako na kisha tumeni mada yenu. Huenda mkashinda safari ya kwenda kuwasilisha mawazo yenu bungeni.
Hey, sauti yangu imerudi. Sasa naweza kuongea. Hey.
Kwani toka mwanzo kujua bei ya mafuta?
Nyie mnajua mimi napata hasara kiasi gani? Msinichanganye bwana. Mimi nawaambia hali halisi, nyie mnaleta ubishi.
Kwa nini usitumie umeme wa sola badala ya jenereta?
Umeme wa sola? Hiyo milioni 1 ya panel inatoa wapi?
Ngoja tukuelezee. Hapa kwa hesabu za haraka haraka, kila wiki wanakuja watu 200 kuangalia video.
Kwa hiyo kila mtu akichangia shilingi 5,000, 5,000 mara 200 ni milioni 1. Unaweza ukaweka sola na kuonyesha video bure.
Haiwezekani. Tunalipa 500 tu. 500 ndio inamtosha.
Lakini mnalipa kwa kila video. Mnaonaje mkilipa 5,000 kwa mara moja tu na baada ya hapo mkaangalia video bure?
Nitaangalia mpira tena bure.
Subiri, hawataangalia video bure, itabidi walipie mafuta.
Ukitumia panel za sola hauhitaji kununua mafuta, unahitaji mwanga wa jua ambao ni bure.
Okay, poa. Na wale wote ambao hawajanunua paneli za sola itabidi walipie, na kwa njia hiyo nitapata faida.
Kwa njia hiyo na mimi nitaweza kuonyesha filamu yangu bure
kabisa.
Umeme wa sola ni mzuri wewe, hauchafui mazingira.
Koba na Kibena, naona mmeshapata mada ya kuandika.
Tutaelezea vizuri tofauti ya nishati safi na chafu.
Na tunaweza kuandika kama wimbo.
Aha. Bahati mbaya wamesema watoto. La sivyo ningeenda niwasaidie kurap. Yo, nishati ya sola kutoka kwenye jua badala ya nishati inayochafua. Kututum kuda, kutum kuda, kuputsiputsi.
Maisha bora na afya tunayataka. Maisha salama yasiyo na magonjwa tunayataka. Maisha bora na afya tunayataka. Maisha salama yasiyo na magonjwa tunayataka. Na tuyatengeneze sasa, na tuyatengeneze sasa. Maisha bora ya kesho, wajibu wetu watoto, sio kwa kulaumu au kutoa vilio,
bali chukua hatua na kufanya vitendo, bali chukua hatua na kufanya vitendo.
Tumia nishati safi kama sola, maji au upepo badala ya nishati chafu kama mkaa na mafuta, ili kuzuia uchafuzi wa hali ya hewa na kuwa wa kwanza kutangaza nishati safi. Hivyo ndivyo tutapata maisha bora ya sasa na kesho.
Usinyoshe kidole, wewe chukua hatua. Linda afya yako, linda jamii yako.
Maisha bora na afya tunayataka. Maisha salama yasiyo na magonjwa tunayataka. Maisha bora na afya tunayataka. Maisha salama yasiyo na magonjwa tunayataka. Na tuyatengeneze sasa, na tuyatengeneze sasa. Tunayataka, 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 tunayataka. Na tuyatengeneze sasa. Maisha bora na afya tunayataka. Maisha salama yasiyo na magonjwa tunayataka. Maisha bora na afya tunayataka. Maisha salama yasiyo na magonjwa tunayataka.
Na tuyatengeneze sasa. Aha, hawa watoto wamewasilisha mada yao vizuri bungeni. Sasa tuangalie huku mtaani kwetu watu wanasemaje kuhusu nishati safi. Tumsikilize dada anasemaje.
Kwa uelewa wangu mimi ninachojua kwamba kuhusiana na nishati chafu na nishati safi. Kuna nishati safi ni vile kutumia jiko la gesi, jiko la umeme na kadhalika.
Hivi jamani, gesi ni nishati chafu au safi? Ila gesi sinatoa carbon dioxide inayochafua hali ya hewa. Sababu nishati safi ni nishati ambayo haichafui hali ya hewa wala haitufanyi tuumwe.
Nishati chafu ni kama vile kutumia kuni, kutumia mkaa. Natumia nishati ya kuni kwa sababu sehemu niliyopo na mazingira pia upatikanaji wake ni rahisi, alafu unanirahisishia shughuli zangu. Kwa sababu hapa nilipo ninafanya kazi ya kuchoma choma mihogo, kwa hiyo ni rahisi kwangu mimi wateja wangu kupata kifungua kinywa asubuhi kwa haraka zaidi kuliko ningetumia labda mkaa. Hakuna kitu ambacho kina faida, lazima kiwe kina hasara. Faida ambayo ninaipata hapa kwa kutumia kuni inanirahisishia shughuli zangu kwa haraka. Lakini hasara ninayoipata kunakuwa kuna moshi, alafu pia vile vile hapa nilipo pia vumbi. Nafikiria siku ya siku nije nibadilishe hii nishati, nitumie nishati safi.
Mifano ya nishati safi ni nishati ya upepo, nishati ya jua na nishati ya maji. Hebu sasa tumsikilize mama anayetumia nishati ya jua.
Ni nishati nzuri, haina matatizo. Tatizo kidogo linakuja kipindi cha mawingu mengi, lakini pia huwezi kukosa taa. Taa lazima inakuwepo kutokana na kwamba ile paneli inapokea mwanga unaotoka kwenye jua, hata kama jua limefunikwa, lakini bado kuna ule mwanga tu wa asili. Kwa hiyo unakuwa unapata mwanga, kwa hiyo matumizi ya taa yanakuwa haina matatizo. Na pia naweza kutazama TV, naweza kuchaji simu.
Na mengine unaweza ukapata kupitia kwa sola. Yaani nafarijika kutumia sola mara, mara kwa mara kuliko kutumia nishati nyingine badala, mathalani kuni, mkaa. Sola naweza kuielezea kwamba ni nishati inayotunza mazingira.
Asante sana mama, asante sana. Umetupa elimu nzuri sana. Unajua kuwa aina nyingine ya nishati safi ni nguvu ya binadamu. Hii inatokea mwili wako ukitumia chakula kukufanya uweze kufanya kazi tofauti. Najua mmejifunza mengi sana na mmefurahi sana. Tuonane kipindi kingine. Bye bye.
Yasiyo na magonjwa. Na tuyatengeneze sasa, na tuyatengeneze sasa. Tunayataka, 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 na tuyatengeneze sasa.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!